Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe, jijini Dar es Salaam imelikumbusha shirika la nyumba nchini NHC kwenda kulifanyia usafi eneo lake la Kawe ambalo sasa limekuwa pori kubwa na kusababisha kuwa maficho ya wahalifu. Akiongea leo na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Bi Raia Nasoro, huku akiwa na wajumbe wake wa kamati ya mazingira, wamesema eneo hilo sasa limekuwa tishio kwa usalama wa maisha ya wananchi kutokana na vitendo viovu na vya uhalifu wanavyofanyiwa wananchi wa mtaa huo.
Kwa kweli tumepambana, tumeandika barua, tumetoa taarifa National Housing na tukaja nao, tumezunguka kote huku, wameona hali halisi ya pori, lakini mpaka leo hatujaona kitu chochote ambacho hawajatupa jibu, na wameendelea kukaa kimya, na watu wanaendelea kupata shida, wanaibiwa, mambo ya ajabu ajabu yanafanyika kwenye mapori, inapelekea mpaka shirikishi wanashindwa kufanya kazi zao vizuri.
Kwenye pori hili nilishashuhudia matukio kadhaa. Nilishashuhudia kuna mtu kachinjwa pale, katumbuliwa utumbo na kafa. Kwenye pori hili nilishashuhudia kuna watu kina mama wamenyang'anywa simu, wanakimbizwa kwenye pori hili.
Yaani mtu upiti, yani kuanzia saa 1 upiti. Hata mchana kwenyewe unapita kwa mashaka. Watu wanakabwa hata saa 8 mchana. Na hilo tukio kuna watu walishafanyiwa hivyo. Usiku napo ndo kero zaidi. Pia ndio kuna ulinzi shirikishi katika eneo letu, lakini wanafanya kazi kwa shida kutokana na kwamba mtu akishakurupuka kule anapokimbizwa hawezi kuonekana tena huku. Anapokimbilia watu hawamuoni. Kwa ushauri wangu tu tulikuwa tunawaomba Shirika la Nyumba la Taifa watusafishie hili pori hii tuishi kwa amani.